Ni kweli kabisa, nilishapata maswali mengi sana na nikaweza kuweza kusema ipo siku naweza nikaelezea vizuri kuhusiana na mauaji ya jinamizi. Jinamizi ni kweli anaua, na jinamizi ni anaua kabisa, yaani naweza nikasema anaweza kukusababishia kifo, kwa sababu vile vile naweza kukuambia anayeweza kumtoa roho mnyama, binadamu au kiumbe yoyote ni mtoa roho ambaye wengi tunamfahamu kama Israel. Lakini jinamizi vile vile ni sababu kubwa kabisa ya wewe kuweza kupoteza maisha au kuweza kufa kabisa, kwa sababu wengi sana tumewashuhudia watu wakiwa wazima na wakiwa wako majumbani kwao wamejipumzisha tu au kulala, asubuhi unaambiwa bwana fulani aliingia ndani mzima kabisa na akaweza kuiaga dunia. Kwa hiyo jinamizi anaua, jinamizi anaweza kukuua wewe hapo ulipo. Leo nataka nikuelezee ni jinsi gani unaweza ukamwepuka huyo jinamizi na asiweze kuweza kukusababishia umauti, kwa sababu jinamizi bana na jini mauti au jini mauti ndiyo ni mtu na rafiki yake. Maana naposema jinamizi na jini mauti ni mtu na rafiki yake, hapo naongelea ni majini tofauti, aina mbili tofauti, kwa sababu jini mauti anajitegemea na jinamizi anajitegemea, lakini wote ni marafiki, tuseme ni maswahiba ambao wanakuwa karibu, kwa sababu pale anapokukandamiza jinamizi na jini mauti huwa karibu pale na yeye kuweza kukuzingira au kukuzengea. Unaona, mwisho wa siku sasa wakiweza kushirikiana kwa pamoja ni hatari sana, ndipo anapopata Israeli nafasi ya kuweza kuitoa hiyo roho yako. Karibu sana niweze kukujulisha na niweze kukujuza na nikuelezee ni jinsi gani ambao unaweza kuwaepuka hao majini ambao wanaweza wakakukatisha uhai wako au wanaweza wakakuondosha kabisa duniani. Karibu sana. Hii ni KBTV, nikwambie tu bana, kujiunga nasi ni rahisi mno, haina gharama yoyote. Kujiunga nasi ni bure, yani bure kabisa, ni kubonyeza tu subscribe na alama ya kengele, hapo tayari unapata tiba zako bora kabisa za mitishamba, tiba asili ambazo tunakupostia kwa njia ya video kabisa na kukuelezea, hata kama haufahamu mmea huu au haufahamu jina la mti wenyewe husika, lakini vile vile ukiweza kuona katika picha moja kwa moja unaweza ukakusaidia na unaweza ukautumia na ukapona ukawa sawa kabisa kabisa. Vile vile tunaweza kukuelezea namna ya kuweza kuyashinda mapepo machafu uweze kukaa nayo mbali, au kama tayari upo nalo jinsi gani unaweza kulichomoa likuache salama kabisa, litoke wewe hapo ulipo na likuache ukiwa salama kabisa. Karibu sana. Hii ni KBTV kama nilivyokuambia hapo awali, kujiunga nasi ni bure kabisa, ni bure, ni bure, ni bure, haina gharama yoyote, na tiba hapa unapata bure kabisa, na kuelezea unaenda kujitibu mwenyewe. Bwana, leo nakuelezea ni jinsi gani ambapo unaweza kumwepuka huyu jini mauti na jinamizi. Bwana, jinamizi wengi sana wanasemaga au wengi sana huwa linawatokea wakati mkiwa umelala, kwa sababu kuna watu fulani fulani, sio vizuri kuwataja kwa majina, walishasemaga hakunaga kitu ambacho kinaitwa jinamizi. Wanasema kabisa yani hao hakuna kitu ambacho kinaitwa jinamizi. Jinamizi ni kwamba ukiweza kulala chale ukalalia kichogo chako, ukishamaliza ukilalia kichogo chako wakati wa kulala usingizi, eti kwamba unakandamiza, kuna mishipa ya fahamu ambaye ipo kwa nyuma ambaye yenyewe ndio inakuziba pumzi, unaonekana kama vile umekandamizwa, umefanyaje, eti hakunaga jinamizi. Huyo mtu hajaweza kufanya utafiti zaidi. Hiyo mishipa ambayo imeumbwa kwa huku nyuma ya kichogo, ni kweli tunaamini kwamba kuna mishipa ipo midogo, lakini iko ndani zaidi zaidi, kwa sababu nyuma ya kichogo vile vile kuna ubongo ambayo ni wa kumbukumbu nadhani, ambao umejitenga, ni tofauti na huu ubongo mwingine ambao uko kwa juu au kwa mbele. Maana kuna ubongo wa nyuma, wakati na wa mbele umetenganishwa, na ubongo wa kumbukumbu uko nyuma. Lakini mimi nina shuhuda kabisa kama kuna mishipa ya kuweza kuilalia na mtu akaweza kupoteza fahamu au kuweza kuonekana kama vile amekandamizwa na jinamizi, kwangu hilo mimi siliamini, kwa sababu mimi nilishuhudia mtu amepigwa na jiwe, wanaitwa ngumi jiwe, imepiga ikafunua ngozi ya nyuma ya huu ubongo wa nyuma. Yani kwa bahati nzuri tu hakupiga kwa kukandamiza, alipiga kwa kutelezesha. Kwa hiyo akawa amefunua ngozi ya kichwa yenye nywele ikafunuka kabisa, lakini yule mtu akashonwa na mpaka leo yuko vizuri na anaendelea vizuri, na kwamba ni alipigwa mpaka fuvu likaonekana. Sasa ile mishipa kama kuikandamiza tu, mtu anaweza kuona kwamba amekandamizwa mwili mzima. Je, yule aliyoikatakata akaipiga na nani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, jinamizi lipo Na jinamizi linaangamiza watu na linakandamiza watu kwelikweli na linawaumiza watu. Kwa hiyo leo nahitaji kukuelezea jinamizi na jinsi gani uweze kumuita jinamizi. Kwa hiyo ambayo unaamini hakuna jinamizi, naweza nikakuelezea hapa hata mchana huu ukamuita jinamizi na ukaweza kujua kweli jinamizi yupo. Kuna namna tu ya kufanya na moja kwa moja ukajua kabisa kweli jinamizi yupo. Lakini wakati unamuita wewe kwa kukusudia, basi moja kwa moja kabisa tafuta mtu karibu yako akae karibu yako. Kwa sababu mwisho wa siku linaweza likakukandamiza zaidi. Litakapokukandamiza zaidi, akaja na yule jini mauti na yeye akawepo moja kwa moja, wakashirikiana wote kwa pamoja, basi itakuwa ni hatari sana. Ndio ile watu wanasemaga wanapoteza hata maisha katika wakiwa wamelala. Mtu amelala akiwa mzima wa afya, jioni umeongea naye vizuri, au mchana umepiga naye story, sema ngoja kajipumzisha bana, kajipumzisha, mwisho wa siku ndio hivyo akapoteza maisha. Jinamizi bana, popote pale, muda wowote, saa yoyote yupo na anatembea na anakuwa yupo. Jinamizi ni moja ya majini. Jini mauti ni moja ya majini, kama Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake vitukufu alivyosema kwamba duniani ameumba binadamu na majini, lakini sisi binadamu ni wachache, majini ni mengi zaidi kuliko binadamu. Majini yapo popote tunapoishi, popote pale ulipo yapo, popote unapopita yapo, unapishana nalo. Pale utakapopamiana nalo, ukipamiana nalo safi, basi ndio unakuwa hauna shida yoyote, unapata bahati na kadhalika. Lakini ukiweza kupamiana nalo lile chafu, ndio ile basi unaambiwa bana, wewe umekumbwa na pepo mchafu. Unaona? Kwa hiyo mambo kama hayo yanawezekana na mambo kama hayo yapo kabisa, na sio utani na sio mchezo. Mambo kama hayo ni ya kawaida kabisa, yapo na yanajitokeza kila kukicha. Kwa hiyo bana, majini wapo wengi sana na majini wanaishi miaka mingi. Unakuta kuna majini toka enzi za kina nabii nani huko, bado mpaka leo wapo, kwa sababu jini kama anaweza kuishi miaka 500 na zaidi, kuna binadamu gani ambazo anaweza kuishi miaka hiyo? Kwa sababu hizo ni karna 5 tofauti mbeleni. Unaona, ni ambaye anaweza kuishi umri mrefu, ambaye babu yetu alitokea akamwacha, akaja babu mwingine akamwacha. Kwa hiyo majini wanaishi miaka mingi sana, yani tofauti na binadamu wa kawaida. Jinsi ya kuweza kumuita sasa huyo jinamizi ili uweze kuamini wewe kwamba jinamizi yupo, iwe mchana iwe usiku, ni wewe muda wowote utakapoweza kumtaka kumuita. Jinsi ya kumuita bana, unaweza ukalala na ukaweza kulala. Wakati unalala unaweza ukalala kwa kifudifudi au kalalia tumbo tunasema, lakini wakati unalalia tumbo jaribu kukunja ngumi mikono yako yote miwili, alafu weka kama X kifuani, lakini hakikisha mkono wa kulia unakuwa chini, wa kushoto unakuwa juu, yani unakunja ngumi, alafu lalia ile mikono kwa hapa kifuani. Ukishaweza kulalia hiyo mikono kwa hapa kifuani, pale unapoanza tu kupata usingizi na lenyewe litakuwa karibu kabisa hapo hapo na kuweza kukukandamiza. Inawezekana ukawa hata unajielewa kabisa, nimekandamizwa, yani unashindwa hata kutingisha kidole, hata kucha unashindwa kutingisha, lakini mwisho wa siku jinamizi ndo tayari lishakuvaa hivyo. Au kama kwa namna nyingine ya kuweza kulita vile vile, unaweza kulaza chale. Ukalala chale kabisa ukaelekea juu, hiyo wanaita kulalia kichogo, yani ukalalia kichogo. Lakini wakati umelalia kichogo, kunja ngumi, halafu mikono yote ukikunja ngumi unaiweka kifuani kama X. Unaona? Nadhani unanielewa, lakini hakikisha mkono wa kulia unakandamizwa na mkono wa kushoto. Basi hapo hapo utaanza tu kupata usingizi, ndipo hapo hapo unaanza kukandamiza. Na sio kukandamiza tu, huwa linakunongoneza, huwa linakuongelesha, lakini kwa sababu linajua kabisa hapa limekubananisha, unakuwa unashindwa na hauwezi kujitingisha, kwa sababu ndio maana unakutaga mtu akiwa katika hali ya jinamizi anakuwa ni mtu wa kunungunika, ni mtu kama anahangaika, anataka kutetemesha mdomo kuongea, ni kama mtu anataka kujinyosha mkono, lakini anakuwa hawezi kutokana na hali ya kwamba alivyobanwa. Sasa wakishirikiana hapo na jini mauti bana, ujue Israeli yupo anakuzungukia na muda wote anaweza akachomoa hiyo roho yako. Kwa hiyo huyo ndo jinamizi anavyokuja hivyo. Wewe fanya hivyo, alafu utaamini na utahakikisha na utanipa ushuhuda mwenyewe na jinsi ya kuweza kumwepuka huyo jinamizi au jini mauti.
Ni rahisi vile vile. Cha kwanza, hao majini bana ni wenye ufahamu na wana akili na wana kumbukumbu kama binadamu. Tunachokifanya sisi na wao huwa wanakifanya. Pia vile wana makusudi na vile vile wanaweza kufanya lolote na chochote wanachoweza kujisikia. Kwa sababu kama kuna mtu mmoja siku moja aliniambia, mimi siwezi kufanya chochote na jini yoyote. Mimi nakula nguruwe. Hey, natembea na mfupa wa nguruwe. Yaani anatembea na mfupa wa nguruwe mfukoni kwamba jini hapendani na nguruwe. Nikwambie tu kwa wewe ambao hauwezi au haufahamu, binadamu na majini tumeumbwa kwa mfanano. Yaani kwa mfanano binadamu na majini. Maisha tunayoishi binadamu na majini vile vile wanaishi kama binadamu tunapoishi. Kuna binadamu wanaishi wakiwa katika hali ya ibada ya kumjua Mungu, na kuna binadamu wanaishi katika hali ya kumfuata shetani na kumjua shetani, na kuna binadamu ambaye hana dini anaishi vyovyote vile, na majini vile vile wako hivyo hivyo. Yaani kuna jini ambaye ni mcha Mungu na kuna jini ambaye yeye ni mlevi, kuna jini yeye ni mkorofi, jambazi, waizi, vibaka, ndo hayo wanaitwa mapopo bawa. Kwa hiyo iko hivyo, yani ujue kabisa katika sisi tunavyoishi na wenyewe wako hivyo hivyo vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku uweze kujijua kabisa kwamba jinsi unavyoishi wewe na majini wako vile vile. Wewe kama ni mlanguruwe utakutana na jini mwenzako mlanguruwe. Wewe kama ni mvuta bangi utakutana na jini. Wewe kama ni kibaka utakutana na jini mwenzako popo bawa, au sio? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo vile vile jinsi ya kuweza kuepuka majini machafu kama hawa, labda katika sehemu unazoweza kuishi nyumba yako, kwanza hakikisha nyumba yako ni safi. Usafi wa kwanza ni kwamba usiweze kuabudu vitu ambavyo hauvielewi maana yake, labda kuweka yale masanamu sanamu ya kutisha. Unaona, vile vile kutokuweka picha picha zile za kufanania fanania, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa ilipo hakuna mtu ambaye anajua sura halisi ya jini au ya shetani. Unaona, eh? Kwa hiyo kuna mfanano tu, mtu ameweka mchora picha yake sema ili chite ni bonge la shetani, ili picha bwana ni bonge la jini, sijui kitu gani. Sawa, vile unavyomfananisha fananisha na kujua jua kwamba labda sura yake iko hivi hivi, basi ndipo unapozidi kumweka karibu zaidi. Lakini vile vile jinamizi au jini vile vile huwa huwepo popote pale, hata kwenye mkusanyiko wa watu, kwa sababu jinsi tulivyo sisi duniani na wenyewe pia wako duniani, wenyewe wamepewa tu uwezo wa kutokuonekana, lakini vile vile wanatuogopa sisi binadamu kwa sababu tulipewa mamlaka ya kuweza kuwakemea, kuweza kuwaamuru, kuweza kuwatumikisha, kwa sababu binadamu tuna uwezo wa kuwatumikisha vyovyote vile. Yaani vyovyote unavyotaka wewe, kwa kutumia vitabu, kwa kutumia njia yoyote unaweza, tuna uwezo wa kuwatumikisha. Vile vile pia wanatuogopa sisi kwa sababu tumepewa uwezo huo. Ingekuwa kwamba wenyewe ndio wamepewa uwezo wa kututumikisha sisi, tungeshaisha, kwa sababu wenyewe ni wengi sana hapa duniani. Na vile vile kama hizo picha haupo nazo katika nyumba yako hiyo au sehemu unapoishi, basi kuweza kujiweka nao mbali ni rahisi vile vile, kwa sababu kuna namna moja ama nyingine, kila binadamu kuna sehemu yake anapolala. Kwa hiyo ukiwa unalala chini, ukiwa unalala kitandani, ukiwa unalala kwenye mkeka, kwenye sakafu, vile vile kuna vitu vya kuweza kufanya ili kuweza kuepukana na haya mapepo machafu. Vile vile unaweza ukatafuta chumvi mawe. Chumvi mawe nadhani zinajulikana sana, zinauzwa katika maduka haya ya dawa asili. Unaweza ukapata chumvi mawe ni meupe kabisa yani, na ukapata kipande yako ya mkaa ukaweka katika kichwa pale unapopenda kulala, aidha chini ya godoro au chini ya mto au chini ya shuka, ni wewe utakavyoweka, lakini mwisho wa siku inaweza kukusaidia kuweza kukuepusha na hao mapepo wachafu. Basi nikukaribisha sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya KBTV. Niwaambie tu mpaka wakati mwingine, mpaka katika video nyingine, niwaambie karibuni sana. Kwa sasa hivi niwaambie kwa heri.